Kipindi cha Walimwengu nacho kipo ndani ya Maisha Magic Poa kwenye kifurushi kidogo kile kabisa cha DSTV Poa cha shilingi 9,900. Watu wameweza kujifunza mambo yanayotokea, lakini wameweza pia kufurahia burudani zote zinazopatikana mle ndani. Mwanadada anaitwa Salama Jabir na kundi zima la Salama na nao tukawarudisha, maana alikuwa anaonekana kwenye channel nyingine, lakini Watanzania wakasema hapana, tunataka tumuone akiwa ndani ya DSTV, lakini tunataka kipindi chake kionekane Afrika nzima, maana ukiwa kwenye DSTV unaonekana Afrika nzima. Kwa Salama na msimu wa kwanza tumeuona nao kupitia Maisha Magic Poa. Msimu wa pili wa Salama na ya Walimwengu, Original Comedy, Watu Baki na Maskani Poa imeanza rasmi wiki hii. Kwa naomba ndugu waandishi wa habari tuwafikishie taarifa Watanzania wote wanao tufuatilia sasa hivi live, kwa sababu naambiwa kuna baadhi tunakwenda live, lakini na baadaye wakati tutaripoti, naomba turipoti kwamba msimu mpya ya vipindi vile pendwa vilivyopendwa kwa kiasi kikubwa basi imerudi rasmi kwa maana ya season 2. Hivyo basi ningependa kwanza wakati tunaendelea na mazungumzo hayo niweze kuwaomba muangalie kwenye screen zenu. Naona fundi mitambo utakuwa uko tayari, ili naomba kadri tutakapotaja kipindi kimoja tuone tu basi hata zile face promos, alafu baada ya hapo nitamkaribisha mwakilishi wa kila show moja aje hapa mbele tuweze kuongea mawili matatu kabla ya kwenda kwenye ratiba yetu section ya pili. Maana najua kuna watu wanajiuliza, sasa mbona namuona, nakumbuka namuona.
Kwanza niwapongeze DSTV. Unajua DSTV miaka yote mmeingia Tanzania, mpo Afrika, kuna vitu hamvisemi. Na waibieni siri, DSTV inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, inafanya kazi. Makofi kwao DSTV. Niwaambie kwa hiki mlichokifanya leo, naomba nisimame niseme sasa mnakwenda kufungua riski, mnakwenda kufungua furaha kwenye majumba yetu. Mimi ndio msanii mwanamke mzuri na nina familia nzuri. Mtoto wangu anapenda sana kuangalia hasa katuni zinazopatikana ndani ya DSTV. Kwa hiyo mlivyotuongezea vituo mkamleta ndugu yangu, of course sijajua mmetumia kigezo gani mnamleta mtu kama Baba Levo, kwa sababu ilipaswa kwanza aende kupunguza pua ndio haje kwenye kipindi, lakini huenda akaongeza ushawishi wa pua yake, lakini pia kupitia kipindi hiki kitamfanya sasa Shilole apungue mwili, kwa sababu kwenye TV ukiwa na mwili mkubwa ni shida, kwa sababu utakosa nguo za kukaa. Lakini niwapongeze kiukweli, DSTV mnapiga, msichukulie poa
Vitu vya poa.
Kiukweli nisikufiche, mnachokifanya Watanzania tunakiona. Wanasema ukitafuta ukipita nyumba 10 basi nyumba 9 zina ving'amuzi vya DSTV. Ukweli unasemwa, zamani tulikuwa tunawaza kulipia DSTV ni shida, lakini sasa hivi unaweza kumwangalia Mapua kwa shilingi 9,900. Uongo kweli? 9,000 unamwangalia. Sasa ulikuwa zamani upate tabu, ufikirie utampata wapi, kwa sababu labda uende barabarani, uende ukatege, lakini sasa hivi unamuona pale vizuri kwa shilingi 9,900. Maisha Magic Po, unakwenda unaburudika pale. Hii ndio maana halisi ya burudani nyumbani kwako. Gea sijamaliza, nina vitu vingi vya kuongea. Lakini Baraka, nikuibie siri la mwisho, lakini si la mwisho katika kumaliza mimi. Unaona hizi hawa vijana wote wanaoigiza kwenye tamthilia, kwenye comedy, kwenye kuongea, unavyowapa riziki. Kuna watu walikuwa wamekufa kimaisha, umewapa riziki. Na mimi natoa mfano hai, mimi siku zote ni DC msema kweli. Mtu kama Baba Levo analipwa 4,800 kule anapofanya, lakini huku mmeenda kumuinua. Sasa mnakwenda kuinua riziki, kumuongezea kabisa.
Anamjua Diamond, unamjua Diamond mbwa.
Na ile na mwisho kabisa nikuombe Kwa sababu mmeweza kuchukua vijana wote kuweka katika maisha ya dunia wakawaone. Naomba hii nakupa, tulizungumza siku ile pale kwenye tuzo, naenda kuzungumza maisha ya Harmonize na Kajala ni maisha tosha ambayo yanatakiwa kuja ndani ya DSTV. Hilo nitalisimamia mimi, mkataba Shumbana kwa baba liko likizo. Nitalisimamia mimi, maisha yake ni kielezo, tukawafundishe vijana namna ya kuomba misamaha. Eh bwana, DSTV ndio kimbilio la wengi sasa hivi, usichukulie poa Mimi nikushukuru sana.
vitu vya poa.
Asante sana.